Sisi hatuna mganga unayesema kwamba kiungo cha nani si cha nani kitakupa mali. Hakuna.
Hakuna utajiri kupitia waganga. Nimezungumza na chama cha waganga nchini Tanzania ambacho kimesajili waganga zaidi ya 40,000 Tanzania nzima, ambapo wamesema kila mkoa wamesajili waganga 1500. Na kunani leo hapa ni matukio tumeona Tabora, kuna mwanaume amekamatwa, mwigizaji akitaka kuwa maarufu na kumnyonyesha ume wake mtoto mdogo ili apate umaarufu. Sasa wao wanasemaje kuhusiana na matukio haya?
Sisi hatuna mganga unayesema kwamba kiungo cha nani si cha nani kitakupa mali. Hakuna. Mali utaipata kulingana na kazi unaoifanya. Niwaelekeze kabisa wananchi wote wa Tanzania kwamba hakuna dawa ya kukupa wewe utajiri inaweza kutoka kwa mganga. Hakuna dawa ya aina yoyote. Dawa ya utajiri, fanya kazi, fata utaratibu wa kazi yako, miongozo wako, kulinda bajeti yako, kutunza kile ambacho unakipata, si vinginevyo. Sisi waganga wa tiba asili kazi yetu ni kutoa tiba, na sisi kama chama ni kutoa elimu kwa waganga wote nchini. Chama hiki kimesajiliwa na serikali na kinaongozwa kwa kufuata kanuni, taratibu na miongozo kupitia katiba ya CHAWATIATA na kwa kuilinda sheria namba 23 ya tiba asili na tiba mbadala Tanzania, tukiongozwa na sheria hizi. Chama hiki ni chama cha kwanza hapa Tanzania toka mwaka 1995. Ndio chama mama, ndio jicho la serikali. Kwa hiyo kwa kifupi tu, kwanza niwapongeze ninyi waandishi wa habari kwa kuja kwenye ofisi yetu na kujua chanzo na changamoto, matatizo yanayokabili hii jamii. Mimi kwanza nianze kutoa rai. Mimi kama katibu mwenezi CHAWATIATA Taifa, niwaelekeze kabisa wananchi wote wa Tanzania kwamba hakuna dawa ya kukupa wewe utajiri inaweza kutoka kwa mganga. Hakuna dawa ya aina yoyote. Dawa ya utajiri, fanya kazi, fata utaratibu wa kazi yako, miongozo wako, kulinda bajeti yako, kutunza kile ambacho unakipata, si vinginevyo. Sisi waganga wa tiba asili kazi yetu ni kutoa tiba, na sisi kama chama ni kutoa elimu kwa waganga wote nchini. Tulipongeze sana Jeshi la Polisi Tanzania. Tulianza na lambalamba. Lambalamba tumefanya kazi vizuri sana nchi nzima, na mkoa waliotisha lambalamba ilikuwa Mbeya, Songwe, Katavi. Lakini kupitia chama cha waganga na wakunga wa tiba asilia Tanzania, mara PC, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wadau mbalimbali, kupitia chama cha waganga na wakunga wa tiba asilia Tanzania tulishirikiana nao tukatokomeza kabisa kabisa. Na sisi kazi yetu waganga wa tiba asili kupitia chama, kwanza wanasajiliwa na chama, tunawatambua. Pili, wanakwenda
Leo tumekutembelea, jitambulishe, tueleze nyie mnafanya nini? Tutakuuliza maswali mengine.
Mimi naitwa Mitam Magombeka, katibu mkuu wa Chama cha Waganga na Wakunga wa Tiba Asilia Tanzania, kwa kifupi CHAWATIATA. Chama cha Waganga kinaongoza au kinawajumuisha wanataaluma wote waganga na wakunga asilia ili kuweza kukaa na kujadili na kuona kwamba matatizo yao, maono yao wanaweza wakayaratibu vipi ili yaweze kufikisha ujumbe wa ufanisi katika taaluma. Silaha kubwa tunayotumia ni kitu chochote cha asili ambacho kinaweza kikamezeka lakini salama. Kitu chochote asili ni salama ambacho mtu anaweza akakimeza au mtu anaweza akapakaa mwili wake au mtu akaweza akaogea. Ile tunaita ni dawa, ni remedy inayoweza kuondoa, ikiondoa tu madhila ambaye Mwanadamu yanampata, basi tunasema hiyo ni dawa asili. Sasa harakati zote za tiba tukaunda hiki chama kwa sababu tuweze kushirikiana na serikali kwa urahisi zaidi, ili taaluma hii iweze kufikishwa kwenye ubora. Ubora kwa maana ya kwamba si swala tu la kunywa dawa au kula dawa au kutumia kwa namna yoyote, vile vile usalama wa ile dawa. Sasa kwenye kipengele cha usalama wa dawa ndipo hapo inapotulazimu kuwa karibu sana na serikali, kwa sababu serikali ina vifaa, serikali ina vyombo vinavyoweza kubaini kwamba hiki kitu ni hatari kwa matumizi ya mwanadamu, aidha katika ngozi au ndani ya mwili. Huu ndio umuhimu wa sisi kuwa karibu sana na serikali, hasa hususan Wizara ya Afya. Wizara ya Afya ndio wizara mama kwetu sisi. Wizara ya Mambo ya Ndani ndio huyo anayeturatibu kisheria kwamba je, tunaenenda vizuri na kwa kufuata sheria. Tunasajiliwa mambo ya ndani, tunaratibiwa kitaaluma na Wizara ya Afya. Hiyo ndio shughuli yetu kubwa, na tunakongamana kila mwaka ili tuweze kujumuisha matatizo yetu kadha wa kadha, tunachangishana mawazo na nini ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Changamoto ziko nyingi kwa kwamba kuna watu ambao pengine kwa kukosa cha kufanya wakaona kwamba njia bora ni kuingia hapo, ndipo wanapokuja kutuchafulia taaluma yetu. Mara nyingi wale hatuna uwezo nao kwa sababu sisi hatuna mandate za kisheria. Sisi kazi yetu ni kuripoti tu.
Baada ya kupata kauli ya chama cha waganga, tumerejea kwa wananchi.
Yaani watu wanaochukua uamuzi kama huo bila shaka hawana hofu hata ya Mwenyezi Mungu, na watu kama hao wakibainika wanastahili adhabu kali, iwe fundisho kwa watu wengine.
Mganga yeye anakudanganya wakati yeye mwenyewe hana hela. Umeona? Kitu cha muhimu ni kufanya kazi tu. Hakuna mbinu mbadala. Kumuomba Mungu, ukimwomba Mungu unafanya kazi zako.
Tunawajua sana matajiri wanaopata, lakini hakuna design ya kuua mtoto au kumnyonga mtoto au kufanya hivi au kumwingilia mtu, hakuna kitu kama hicho.
Yaani wangechukuliwa hatua na wale adhabu kali, hata wangenyongwa.